أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tumeuingia mwaka mpya wa 1997, na kama ilivyo desturi duniani kote, nchi mbalimbali huwa inatoa sikukuu maalum na ruhusa kwamba watu hawaendi makazini kwenye shughuli mbalimbali wakiusherehekea mwaka mpya kwa aina mbalimbali. Ziko furaha nyingi ambazo zinafanywa katika kusherehekea mwaka huu, zikiwemo starehe mbalimbali, muziki na kadhalika. Lakini kwa mwaminio, Muislamu aliyemwaminio, kila unapokuja mwaka mpya, yeye kwa hakika huwa anakumbuka kwamba kiasi fulani cha uhai wake kimemalizika na kwamba anakaribia zaidi kwenda kukutana na Mola wake. Kwa hiyo mwaminio anakuwa tofauti kidogo mwaka mpya unapoingia, kwa sababu anapata uwajibikaji zaidi, akielewa kwamba kiasi fulani cha umri wake umepunguka. Kwa hiyo mwaminio kweli anachotakiwa kila unapofikia muda kama huu ambapo watu wengine wanashughulika katika kusherehekea katika sherehe za aina mbalimbali, basi yeye anatakiwa kwa hakika atafakari ili aweze kupata neema na baraka za mwaka ule, aweze kuingia mwaka ule katika hali iliyo njema zaidi. Tunaona sehemu mbalimbali watu wanapanga mipango ya aina mbalimbali ya mwaka huu, hata bajeti wanapanga za mwaka huu, tutatumia hivi na kadhalika na kadhalika. Na mwaminio kwa hakika anachotakiwa ni kukumbuka wajibu wake alioletwa hapa duniani, na pia anatakiwa kwamba auingie mwaka mpya kwa mipango mahsusi ambayo itakuwa ni mipango yenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ambazo nimezisoma hapa mwanzoni kwa hakika zinatupa ufunguo wa namna gani tuweze kusherekea mwaka huu na namna gani tuweze kupanga mipango ya kuishi katika mwaka huu. Aya hizo ambazo zinapatikana katika sura ya An-Nahl aya 91, Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema Inna Allaha ya'muru bil adli, kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamuru uadilifu. Yani anawaamuru viumbe wake kwamba wawe waadilifu katika masuala yao, katika kuishi na binadamu wenzao lazima watumie uadilifu. Kama mtu amekutendea wema, uadilifu unataka kwamba umlipe mema, sio mtu akutendee mema alafu unamlipa maovu. Kama mtu amekudhuru, amekukosea kwa kiasi fulani, basi uadilifu unataka kwamba adhabu isizidi kosa lile ambalo mtu amekutendea. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anatunasihi, na mbele yake anasema wal ihsani, anaamuru adli wal ihsani na hisani. Hisani ni hatua ya pili ya kumtendea mwenzio wema. Ni kwamba kama mtu amekutendea wema kiasi fulani, basi wewe unamtendea wema ulio zaidi ya ule. Hii ni hatua ya pili ya kutenda wema. Na kama mtu amekukosea, basi ukimsamehe, kwa hakika hiyo inakuwa ni ihsani.
Hatua ya tatu, wa itai dhil qurba, na kuwapa watu kama uwapavyo ndugu. Yaani hii ni hatua ya tatu, kwamba unamtendea mtu wema, sio kwa sababu amekutendea wema, bali unamtendea wema kwa mapenzi, kwa jazba, kwa mapenzi ya shauku ya moyo, kama vile mama amtendeavyo wema mtoto wake. Hategemei kupata malipo yote kutoka kwa mtoto, bali ni mapenzi ya asili ambayo yamejengeka ndani ya dhati yake. Basi anamnyonyesha yule mtoto, anamkogesha, anamlea katika kila hali. Kwa hiyo agizo la tatu ambalo Mwenyezi Mungu anatuagiza ni kwamba kwa hakika mfanye hivi, kwamba pia daraja ya juu kabisa kumtendea mtu wema basi ni kuhakikisha kwamba wamtendea mtu wema kwa jazba na mapenzi ya moyo, sio kwa sababu ya kutegemea kupata malipo yote au kupata kitu chochote kutoka kwa mtu huyo. Kwa hiyo hii ni daraja ya tatu. Alafu mbele Mwenyezi Mungu anasema wayanha anil fahsha, na anakataza upungufu. Fahsha mradi wake ni ule uovu ambao kwa hakika anao habari zake mtu tu mwenyewe, mawazo mabaya, fikiria mtu kuiba na kadhalika na vitu kama hivi na kadhalika. Kwa hiyo huu ni uovu ambao kwa hakika athari zake ziko kwa mwenyewe na hata elimu yake wakati mwingine inakuwa iko kwake mwenyewe. Hii ni hatua ya kwanza ya uovu. Mbele anaendelea wal munkar, na uovu ambao kwa hakika ni daraja ya pili, uovu ambao mpaka unadhihirika kwa watu wengine, ingawa hauwadhuri, lakini watu wengine wanaonyesha kukasirika, kutopendezwa na uovu wa aina ile. Walbaghi, na uasi. Hii ni aina ya tatu ya uasi ambao kwa hakika sio tu unauelewa wewe mwenyewe na watu wengine wanauona na kuchukia, bali hata unawadhuru pia watu wengine, kumwibia mtu, unapoua, ujambazi na kadhalika na kadhalika, vitu kama hivi ni uasi, ni madhambi ambayo kwa hakika yanawadhuru pia hata watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataza vitu hivi, anasema mwishoni, yaidhukum, anawanasihini, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kufahamu. Tadhakkarun, ili mpate kutafakari. Na mkishatafakari mradi wake ni nini? Utatafakari baada ya kuelewa mradi na maana wa ndani zilizofichika katika maana hizo. Ukishatafakari basi hapo kwa hakika utanufaika na nasaha hizi, na kadiri utakavyotekeleza nasaha hizi, basi uelewe fika kabisa kwamba hali ya dunia itakuwa ni nzuri. Unapotizama hicho kifungu cha kwanza kuanzia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, hii kwa hakika inahusiana sana na hali ya kiuchumi ya kibinadamu. Na hichi kifungu cha pili, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, kwa hakika hii inahusiana na hali ya kijamii ya watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha hapa, na huo ndio ujumbe wetu katika mwaka huu wa 1997 kwa Waislamu wote, kwamba kwa hakika tunatakiwa tutizame sana hali za watu wengine na kuwasaidia kuhakikisha kwamba watu wanakuwa katika hali bora. Halafu katika hali ile ya kijamii ni kwamba watu lazima waishi katika kuepuka maovu. Sasa hapo ilikuwa tumeelezea kuhusiana na mawasiliano kati ya mtu na mtu ambayo ni hukukul ibad, haki za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano tumeona uadilifu, mradi wake ni kwamba tukutendea wema mlipe mwema. Ihsan, unamtendea wema zaidi ya ule. Itai dhil qurba, unatenda wema ulio zaidi ya ule, sio kwamba kwa kutegemea malipo yote au na nini, kwa mapenzi tu ya jazba nafsi yako. Sasa kwa Mwenyezi Mungu naye tunawezaje tukafanya bil adli na ihsan na itai dhil qurba? Uadilifu kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba unafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu ukielewa fika kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba wewe, amekuandalia kila kitu. Kwa hiyo kwa shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi wewe unakuwa mja wake, unafanya ibada ukitilia maanani mambo hayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba na amekuandalia kila kitu. Kwa hiyo wewe unafanya ibada kushukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema alizokuumbia. Wal ihsan, ihsani kwa Mwenyezi Mungu inakuwa namna gani?
Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana ndani ya Sahihi Bukhari, wakati alipomjia malaika Jibril akiwa amevaa mavazi meupe sana, nywele zake zikiwa nyeusi sana, na masahaba waliokuwa pale hawakuweza kumtambua yule ni nani. Hakuonekana na athari zozote kama yeye alikuwa ni msafiri, lakini alimuona tu ni mtu mgeni, lakini hana athari zozote za usafiri. Akaja yule mtu akakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kugusanisha magoti yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kati ya maswali aliyemuuliza, mmojawapo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal ihsan, ihsan ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu wa in lakum tarahu fa innahu yaraka. Yani kumwabudu Mwenyezi Mungu, ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni basi umwabudu katika njia ile, uelewe kabisa kwamba yeye anakuona ingawa wewe humuoni. Kwa hiyo hii ndio ihsani ambayo tunaweza kufanya kwa Mwenyezi Mungu, ambayo ushahidi wake tumepata ndani ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimjibu malaika Jibril, ambao watu hawakumuelewa kama ni malaika Jibril, mpaka baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha watu na kuambia kwamba yule alikuwa ni malaika Jibril ambaye alikuja kufundisha dini. Hiyo ni hatua ya pili kwa Mwenyezi Mungu. Itai dhil qurba, yani kutoa kama vile mtu atoavyo kwa ndugu. Kwa Mwenyezi Mungu mradi wake ni nini? Ni kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu sio kwamba kwa kutegemea pepo au kwa kuogopa moto. Mwenyezi Mungu unamwabudu Mwenyezi Mungu kutokana na mapenzi ulionayo kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio daraja ya juu kabisa ya ibada, kwamba unafanya ibada zote, kila kitu kumtii Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mapenzi ulionayo juu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio itai dhil qurba katika ile njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa zile za mwanzo zilikuwa kwa ajili ya binadamu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hizo ndio. Anakataza upujufu Mwenyezi Mungu. Upujufu yani fahshai. Fahshai pia ni mambo yale ya aibu. Kwa mfano, ulimwengu wa leo tunashuhudia mambo mengi sana ya aibu yanasambazwa na yanatekelezwa kila mahali duniani. Sasa haya mambo kwa hakika yanazaa maovu zaidi. Kadiri hali ya utujufu inavyokuwa, basi matokeo yake ni kwamba maovu yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ujumbe tulionao kwa mwaka huu wa 1997 ni kwamba kwa hakika tukumbuke sana ujumbe huu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia katika sura An-Nahl aya 91, na kwa hakika ndio msingi wa hulka zote zilizo njema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatukataza yale yaliyo ya upungufu ambayo kwa hakika yanampeleka mtu katika kukosa haya, walmunkar, na uovu ulio wadhahir, kiasi ya kwamba watu mpaka kutembea ovyo katika hali ambazo si nzuri. Ikiwa tutatekeleza haya, kwa hakika tutakuwa na walbaghi. Walbaghi kwa hakika ndio ule uasi ambao wa kuenda kinyume na system ambayo imewekwa. Kwa mfano, kutaka kuleta mageuzi, mapinduzi kwa njia ya mabavu, ambapo kinyume na sheria. Hivi vitu vyote vimekatazwa katika neno hili albaghi. Kwenda kinyume na maadili yaliyo mema, kiasi ya kwamba mpaka kila mtu anakasirika, awe mtu wa dini au sio mtu wa dini, kila kwamba vitendo hivyo utakuta kwamba kwa hakika vinamuudhi kila mtu. Basi hivi vyote vinaingia katika neno hili baghi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yaidhukum, anawanasihini, la'allakum tadhakkaru, na kwa hakika ikiwa mtafata nasaha hizo, basi mwelewe fika kabisa kwamba mtakuwa mmefikia katika hali nzuri sana na mtapata mafanikio na maendeleo. Kwa hiyo kuna zile hali za mtu kuweza kufikia mambo haya. Ziko hali za kiroho, daraja za kiroho ambazo kwa kuzipata hizo, basi kwa hakika mtu anakuwa yupo katika hali ya mafanikio. Tunaelewa fika kabisa kwamba ziko daraja tatu za kiroho ambazo mwaminio anatakiwa azipitie. Qur'ani tukufu inatueleza kabisa kwamba kuna daraja ya chini ya kiroho ambayo inaitwa nafsul ammara. Inna nafsa la ammaratun bisu, Kuna ile nafsi ambayo inampeleka mtu kwenye maovu. Hapa binadamu anakuwa sawasawa na wanyama wengine, anakuwa anatamani chakula, kwa hiyo anaweza kuamua kukipata chakula kwa njia yoyote, kama vile simba au mnyama mwingine yote anapokwenda hana miko yoyote, mradi kile ni chakula, ana njaa, basi atahakikisha kwamba anataka kula. Ana matamanio fulani, basi atahakikisha na yaelekea yale. Hatua ya pili inaitwa nafsu lawama. La uksimu bin nafsi lawama. Nafsi lawama ni nafsi ambayo inamlaumu mtu anapotenda maovu. Hii ni hatua ya pili ya kiroho. Sasa hapo binadamu anakuwa tofauti na wanyama wengine, hapo anakuwa na mipaka yake, na hii ndio daraja ya hulka ambapo inapoweza kuingia ndani yake, kwamba mtu anajua kwamba ndio ametamani kula, lakini hichi chakula nimewekewa kina mipaka yake, sio mradi tu chakula, chakula cha watu, ni lazima nipone njia zake, nifanye kazi nipate, ninunue kwa chakula hela zangu, sio kwenda kuiba na kadhalika. Hii ni daraja ya pili ambapo binadamu anakuwa ni tofauti na wanyama wengine, ambayo ni kwa hakika ni daraja ya kihulka. Alafu kuna daraja ya juu ambayo inaitwa nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna ni ile nafsi ambayo kwa hakika imepata utulivu kwa Mola, na hii kwa hakika ndilo daraja la kiroho, mtu ambapo anapokuwa anafata hukumu za Mwenyezi Mungu na baadaye anaweza kupata utulivu katika nafsi yake na anakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu, kama vile Qur'ani inavyotueleza, ya ayyatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan marwiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yani, ewe nafsi iliyopata utulivu, ingia katika waja wangu. Anakuwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu na anapata utulivu. Hili ni daraja la juu kabisa kiroho. Kwa hiyo katika mwaka huu, ujumbe tulionao mwaka huu ni kwamba tuhakikishe tumefuata nasaha hizi za Qur'ani tukufu, tuweze kuishi vizuri na watu wa kila rika, watu wa kila rangi, watu wa kila dini, ili tuweze kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, na ni radhi ya Mwenyezi Mungu ambayo kwa hakika ndiyo itakayotuletea mafanikio na mabaraka na kuondoa matatizo yote ambayo yanaikabili nchi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo hayo.